Mnamo mwaka 1982, Umoja wa Usoviet ulizindua satelaiti ya kijasusi iliyoitwa Cosmos 1408 kwenda katika anga za mbali zaidi. Baada ya miaka 2 ya kwenda anga za mbali, ikawa haina maana, na tangu wakati huo ilikuwa ikiendelea kuzunguka kwenye obiti yake. Hatimaye mnamo Novemba mwaka 2021, Urusi iliharibu kwa kurusha kombora la kuzuia satelaiti. Karibu vipande 1500 vyake vilienea angani. Hapo awali Amerika ilifanya hivi mnamo mwaka 2008 na Uchina mnamo mwaka 2007. Hatua hiyo ya Urusi ilikosolewa vikali sana kwa sababu vipande vya satelaiti hiyo vingeweza kugonga chombo kingine na kusababisha ajali kubwa sana angani. Kwa hivyo wakati huu ulimwenguni kote hatupaswi tu kuuliza juu ya nani anapaswa kufanya nini, nini haipaswi kufanya katika anga za mbali, ni sheria gani zinapaswa kufanywa kuhusu hili. Swali letu ni je, anga za mbali zinaweza kuwa ni uwanja mpya wa migogoro? Inasemekana kwamba watu huona anga za mbali kuwa ni mahala pasipo na chochote kile, lakini siyo hivyo kabisa. Kulingana na data hadi Aprili 2021, zaidi ya satelaiti 7,300 zinazunguka kwa kasi kubwa sana katika anga kilomita 100 chache juu ya dunia. Ili kusalia katika obiti yake, satelaiti hiyo zote zinazunguka kwa kasi ya maili 17,000 kwa saa na kwenda kila upande. Ni kama uwanja mkubwa sana wa michezo wenye wachezaji wanaokimbia huku na huko. Ili kusalia katika obiti yake, satelaiti hiyo inabidi iruke kwa kasi hiyo. Yaani kila satelaiti, ikiwa ni pamoja na kituo cha kimataifa cha anga cha mbali, hufanya takriban mizunguko 16 ya dunia kwa siku. Lakini idadi kubwa kama hiyo inafanya nini huko angani? MC Dwell anaeleza zaidi kuwa satelaiti hutumiwa sana katika mawasiliano kama vile matangazo ya televisheni, simu, internet na kwa utabiri wa hali ya hewa. Ni rahisi kuona mahali ilipo dunia kwa kutumia satelaiti, hivyo inasaidia kwenye upande wa kugundua mabadiliko ya hali ya hewa. Hiyo ni kusema sehemu kubwa sana ya mahitaji yetu duniani yanahusiana vyema tu na satelaiti hizo. Hapo awali nyingi sana zilirushwa na serikali, kwani wakati wa vita baridi satelaiti nyingi zilitoka kwa serikali ya Marekani au Soviet. Lakini baada ya muda makampuni ya kibinafsi yalikuja katika sekta hii kwa matumizi ya kibiashara. Lakini swali ni kwamba ikiwa idadi kubwa ya satelaiti zinaweza kuzunguka angani, basi ni kwa nini hazigongani? Je, kuna udhibiti wowote kwa hayo pia? Anga za mbali sasa inazidi kuwa ni mahali penye msongamano mkubwa sana, na juhudi za kuepusha hali ya mgongano pia zinaongezeka. Taka nyingi hufuatiliwa huko. Lakini wakati Urusi ilipoharibu satelaiti yake mwaka 2021, taka iliyotoa haikufuatiliwa na baadhi ya sehemu ya taka ilikuwa karibu na orbit ya kituo cha kimataifa cha anga za mbali. Alexandra Stickings, kiongozi wa mikakati ya anga katika ushauri wa Frazer Nash, anasema kuwa nchi zinaweza kuwa na sababu nyingi sana za kuweza kudhuru misheni za kila mmoja angani. Anasema, nadhani inahusiana vyema tu na kwa nini anga inatumika na ni habari gani inapokelewa kutoka angani kwa kazi ambayo inaendelea duniani. Ukiweza kuzuia habari kumfikia adui, basi utakuwa na uwezo mkubwa sana. Watu wanadhani kwamba anga za mbali ni kama msitu ambao hakuna sheria. Lakini ukweli ni kwamba popote mtu atakapokwenda basi sheria itamfata. Bado hakuna mfumo wa kisheria ambao umetengenezwa angani. Lakini baada ya jaribio la silaha za nyuklia ambazo zinazozaniwa katika anga ya juu ya Amerika, makubaliano ya anga ya juu yalifanyika mnamo mwaka 1967.
Katika gazeti la The Economist, mhariri wa masuala ya ulinzi Shashank Joshi aliandika juu ya masuala ambayo yanahusiana vyema na ulinzi na usalama. Alisema kwamba mashambulizi ambayo yanahusiana na teknolojia ya kidigitali duniani yanaashiria kile tunachoweza kuona katika anga ya mtandao na anga katika nyakati zijazo. Hoja ya Shashank inaweza kueleweka. Kwa mfano, Urusi inashutumiwa kuhamisha vifaa vya kijeshi ili kujiandaa na mashambulizi kwenye mpaka wa Ukraine. Hili ni jambo ambalo linaweza kuthibitishwa na picha za satelaiti. Lakini Shashank anasema kuwa tuhuma zinazuka kuwa Urusi inazuia picha hizo kuingia kwenye rada. Vita kama hivyo vinaweza kuharibu zaidi kuliko vita vinavyoonekana katika filamu ya kisayansi. Kadiri nchi inavyokuwa na vifaa vingi, ndivyo inavyosemekana kuwa hatarini zaidi. Katika suala hili, China na Amerika zipo karibu kwenye kiwango sawa. Lakini Shashank anasema kuwa itakuwa ni makosa kudhani kwamba nchi yenye vyombo vingi vya anga katika obiti yake ndiyo ambayo ina nguvu zaidi huko angani. Lakini sasa turudi kwenye suala letu. Je, anga itakuwa ni msingi mpya wa migogoro? Tunajua kwamba mamia kilomita juu ya dunia, maelfu ya satelaiti zinazunguka huko. Zinaunganisha watu wengi duniani na kuwa chanzo cha habari ambazo zinahitajika ili kukuza uchumi wa dunia. Lakini barabara kuu hii ya anga imekuwa na msongamano mkubwa sasa. Sasa satelaiti za zamani zimekuwa ni tishio. Kutokana na hatari ya mgongano wa satelaiti umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Bado kuna wakati wa kufikiria na kuchukua hatua, anasema mwanasayansi wa nyota Jonathan McDowell katika chuo cha Harvard Smithsonian cha Astrofizikia. Chanzo cha makala hii ni BBC na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.